Hatunaga huruma kwenye masuala hayo.
Mwombe Mheshimiwa bariki.
Happy birthday to you.
Bado unaendelea kushindana na mimi. Wewe utaniweza mimi wewe?
Kama yangu mahakama, hukumu imewadia. Matatizo yana siri hayafichiki, mwenzenu nalia. Paza sauti yangu haisikiki, nani atanisikia? Naona moyo unaniuma na machozi haya, nikikumbuka ya nyuma, meniacha baba. Kuna muda nawaza wenda ndoto, lakini bado ni mimi. Moyo najipa imani ni mapito.
Ah, mimi nimeshajiandaa, tunaweza tukaenda.
Samahani baby, na mazungumzo nawe kidogo. Unaweza kukaa chini tukaongea tafadhali?
Ngoja, nakusikia, zungumza.
Chani, siwezi, umesimama. Kaa chini basi tuongee.
Sina muda wa kukaa, tunaweza tukazungumza, tusimama.
Okay, hamna shida. Tutasimama.
Hebu niache
Kote kete nikushike jamani. Sasa tutaongeaje?
Nakusikiliza, inazungumza mikono, inazungumza mdomo.
Nishazoea kukushika. Nishazoea kukushika, kwa hiyo lazima nikushike.
Emi.
Haya sawa basi, sitokushika. Babe, vipi sasa kuhusu ile swala la pesa ambayo uliniahidi utanipatia? Lakini babe, kumbuka mama anaumwa hospitali, inabidi niunipe pesa niende nikamlipie.
Umenitumia vya kutosha ili upate pesa, si ndio? Nami nimekutumia vya kutosha. Emi, wewe ni msichana mzuri, tena ni mrembo. Alafu pia una vitu vizuri. Kwa hiyo sina kisima cha kutolea pesa, useme unachota tunatoa pesa. Sina mtu wa kusema utaenda utatikisa zinatoka pesa. Tafuta mtu wa kutoa pesa, sio mimi. Sawa eh?
Sasa hivi imekuwaje unachinchi ghafla ghafla hivyo?
Nisikilize Emi.
Sasa mimi nitafanyaje kuhusu hospitali kwenda kumlipia mama na inatakiwa kesho tu.
Sawa. Nimekwambia mimi na kisima cha kutoa pesa.
Lakini mbona unakuwa hivyo? Basi nielewe basi.
Usinifokee Emi, tafadhali, upo kwangu. Nina mamlaka kufanya chochote kwa sababu uko kwenye nyumba yangu. Alafu kingine ni kushauri tu. Hebu jaribu kwenda hospitali. Kacheki afya yako. Usipapatikie tu hata ovyo ovyo. Sina muda wa kupoteza. Toka.
Basi.
Emi, nimesema toka.
Mbona unakuwa hivyo? Mbona umechenji ghafla? Mbona
Kumbe unijui eh?
Ameenda kijiweni kwake.
Sijaja kwa ajili ya foni. Nimekuja kwa ajili yako. Hivi wewe msichana, una haya? Hivi unajua ni kiasi gani mapenzi yanauma wewe? Ulishawahi kuumizwa na mapenzi? Umekosa wanaume wa kuwavamia, ukaona uje uvamie kwa Kipande wangu, si ndio? Hivi unajua ni misukosuko kiasi gani mimi na wewe tumepitia mpaka hapo ulipotukuta? Na wewe unakuja unaingilia kati. Hivi unajua ni jinsi gani naumia? Alafu unakuja hapa eti dada. Unajua maumivu ya mapenzi wewe? Au umetumwa kuja kulifarakanisha ile penzi, si ndio? Haujaona sehemu nyingine zozote za kwenda kuharibu mahusiano zaidi ya kwangu mimi? Yaani sidhani kama uko ulikotoka umefundwa. Kwa sababu ungekuwa umefundwa, basi usingesubutu hata kidogo kuja kumchukua Kipande wangu.
Hapana dada.
Kimya.
Lakini Kipande mimi sio mwanaume wangu, amenipa msaada tu.
Ninapoongea naomba usiongee, sawa? Mimi nina akili timamu. Eti Kipande sio mwanaume wangu. Unawezaje kulala na mwanaume wa mwenzio kwenye kitanda kimoja tena una relax, alafu unasema eti sio mwanaume wangu?
Lakini amenipa msaada tu.
Msaada, si ndio? Hujaona sehemu ya kupewa misaada nyingine zaidi hapa? Sikia nikwambie kitu. Kama umetumwa kuja kujaribu ile penzi, hongera, umefanikiwa. Ila nikukumbushe tu kitu kimoja, dada, mapenzi yanauma. Mapenzi yanauma vibaya unapofikiria, yani mapenzi yanauma. Ushanielewa? Ungejua maumivu ambayo unapitia kwa unayoyafanya na mpenzi wangu. Hapa nikwambie tu kitu. Nampenda zaidi ya kumpenda. Namhitaji sana kwenye maisha yangu. Ila wewe umekuja kuharibu destiny ya maisha yetu yote, si ndio?
Lakini dada, Kipande mimi sio mpenzi wangu, amenipa msaada tu.
Amekupa msaada? Kuna nyumba ngapi my dear ambazo unaweza ukaenda kupewa msaada? Kuna nyumba ngapi kwenye huu mji? Why usiende huko? Lakini unaona kwa Kipande wangu mimi ndio sehemu takatifu na maalumu kwa ajili ya kuhifadhiwa watu ambao wanajiita wao ni dada. Dada, unalala na mpenzi wangu kitanda kimoja? Anyway. Hongera. Mimi naondoka. Ila kama unaujua uchungu wa mapenzi, tafadhali achana na Kipande wangu.
Bata, mbona upo nje ya makubaliano yetu? Tulikubaliana mpaka saa 11 utakuwa umeshaniruhusu. Lakini naona mpaka sasa hivi saa 5 unaendelea kunitumia hujaniruhusu mpaka sasa hivi. Naomba hela yangu mimi niondoke.
Unajua kwa nini sitakupa hela yako?
Sihitaji kujua kwa nini hutaki kunipa hela yangu.
Kuna mpumbavu mjinga kama wewe alishakuja hapa getoni. Tukafanya mapenzi vizuri, lakini asubuhi akaja akaondoka kila kitu changu. Sasa nataka nikujulishe kwamba mimi nilikuwa mkatili wa nafsi na mkatili wa roho.
Bata, kwani unisimulie ya huyo mtu? Yanahusiana nini na mimi sasa?
Oa Bata. Oa Bata.
Maliza kazi. Kazi kwenu.
Bata, nimekukosea nini?
Maliza mchezo.
Bata.
Wewe mwanangu Bata, mbona umevisha nguo hii mwanangu?
Bata, nimekukosea nini?
Hatunaga huruma kwenye masuala hayo. Ngoja oa. Mwombe heshima baridi.
Anza.
Happy birthday to you.
Kama yangu mahakama, hukumu imewadia. Matatizo yana siri hayafichiki, mwenzenu nalia. Paza sauti yangu haisikiki, na natanisikia.
Mbona Ndombo umekaa mlangoni unashtuka?
Ndiyo fundi. Ametoka Noah hapa sasa hivi. Amenifokea sana. Isitoshe anataka mimi niondoke hapa. Maana haniamini kabisa.
Naona yule mchumba wangu ana wivu. Mimi mbona nimemwambia kila kitu kweli? Wewe usijali, mimi nitaongea naye tu.
Mimi naona bora tu niondoke hapa. Kwa sababu naona kama nakusababishia matatizo na mama.
Sasa Ndombo, utakwenda wapi? Wewe umeniambia kila kitu, utakwenda wapi? Wewe baki, mimi nitaongea naye tu Ndombo, sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Twende ndani basi, usikae hapo mlangoni. Sawa?
Sawa.
Yatapita, namwachia Mungu, yatakwisha.
Basi sikae tena.
Na imani yatapita, namwachia Mungu, yatakwisha.
Kwa nini umeamua kunifanyia hivyo Bata? Umenitumia usiku kucha. Mbona haitoshi? Umeniletea hadi marafiki zako wanibake Bata. Nimekukosea nini?
Tamu eh? Umeionaje hiyo? Sikia nikwambie, utakapotoka hapa, namaanisha mguu wako utakaotoa hapa, ukienda huko nje, ukitangaza, sio ukileta manzinzi na huwa nakuua. Sinaga mchezo mchezo. Muona hii sura hii? Iangalie kwanza vizuri, muona hii sura hii? Sichekeshi. Namaanisha sichekeshi. Toka. Toka!
Ichenje vipi?
Au unataka tena? Nikatae. Unataka tena?
Hii inaitwa kula mbakishie baba. Alisema baba umetubakishia leo.
Fuko kwenye maini baba.
Baba, huyu mtoto umemtoa wapi Bata? Hatari sana huyu.
Na hii ndio shida kwa namba 9. Unaona namba 9 anavyocheza pale? Wajumbe wote wameniachia pasi nikashinda.
Hatari kaka.
Sijachekesha.
Pasi ni jasho. Hiyo umeitoa wapi baba hii?
Unajua nini kwambie? Mimi najua mimi nina machimbo fulani hivi. Sasa hichi ndio kinachohitajika. Hiyo mimi inaitwa misumari, sasa hivi misumari tu.
Misumari tu. Au vipi?
Oh, sasa mwanangu. Sisi tunataka tujiachie. Nige mali zangu, nige mali zangu.
Au si?
Nige kisu changu hicho.
Hujabaki hata na fegi kidogo hapo. Unajua nimerusha minduki yote kichwani.
Imeisha hiyo. Mimi nataka
fegi hapo.
Tamalizane.
Wa basi poa basi Bata.
Haina noma.
Tamu tamu.
Haina noma msiwazi.
Jamani. Surprise gani hiyo?
Ah, yeah, ni surprise. Nimeona pia milango iko wazi nikaa nafikiria nigonge ama niingie, nikasema acha niwavamie.
Una hatari.
Ah, za hapa.
Safi. Yeah, karibu.
Shukran. Hivi Noah yupo?
Ah, Nora ametoka, ameenda Kariakoo.
Ah, okay.
Yeah, ameenda na rafiki zake. Unajua na biashara zake. Yeah.
Sawa. Imekuwa jambo zuri.
Karibu.
Asante. Sawa, sasa ujio wangu mimi ni kutaka kuja kuzungumza na wewe jambo muhimu. Lakini pia unajua nimejaribu kumchunguza Nola, kumsoma Nola, nimeona Nola bado ni mtoto mdogo. Na pia ukiangalia hata mambo yake ni ya kitoto. Kwa hiyo nikasema nitenge muda kidogo niweze kuja kuzungumza na wewe kama hautojali. Lakini nimekaa kwenye usingo kwa muda kidogo, japo sio sana, lakini ni muda kidogo. Nikawa najaribu kutafuta ni mtu gani sahihi ambaye naweza nikaendana naye. Ukiangalia umri unazidi kwenda, alafu pia tunaelekea kwenye utu uzima. Kwa hiyo natakiwa nipate at least mtu ambaye amevuka age na mimi age yangu, tukiwa pamoja tunaweza tukatengeneza kitu. Na moyo wangu umevutika sana kwako. Jicho langu limekuona wewe.
Mimi tena jamani. Jamani.
Uniwie radhi, samahani sana kama nitakuwa nimekukwaza.
Mimi tena? Kiukweli tangia mume wangu afariki ni muda.
Oh.
Kuanzia hapo sikuwahi kuwa na mtu.
Okay.
Nimeweza kukaa peke yangu mpaka sasa hivi unavyoniona. Yeah. Na unanipa bonge moja la mtihani. Wala hata sijafikiria kuwa na mtu. Yes.
Sasa unajihudumia hudumia vipi?
Kujihudumia, mimi namtegemea sana Mwenyezi Mungu. Na huwa na kawaida ya kufunga. Kwa hiyo nakuwa naepuka sana mambo ya matamanio na nini, kwa sababu muda wote nakuwa nimeconcentrate kwa Allah.
Unajua nini? Kama ambavyo ulivyokuwa unamuomba Mwenyezi Mungu akuletee mtu sahihi, basi majibu ni mimi. Zile dua zako zimejibiwa kwangu mimi. Na Mwenyezi Mungu anapotaka kukupa kitu hakushushi tu vu. Ni lazima atakupa vikwazo uvivuke ili uweze kumpata mtu sahihi. Kuwa na imani, mimi ni mtu sahihi sana kwako, na maombi yako yamejibiwa kuanzia sasa.
Okay, mimi nitakufikiria basi.
Sasa hivi?
Ah, no.
Niende nirudi.
Nitakupa tu majibu. Usiwe na haraka, mambo mazuri hayataki haraka.
Mimi nikuondoe shaka. I hope nitapata majibu mazuri, lakini kama ambavyo Mwenyezi Mungu ulimuomba, basi majibu ni mimi. Sidhani kama kuna tofauti juu ya maombi yako.
Maana naogopa jamani, nimekaa muda mrefu alafu hivi tena, alafu mimi tena na watoto zangu wakubwa.
Usiogope.
Waje wakute tena afanye mambo ya ajabu ajabu.
Na ndio maana nimeshawishika pia, kwa sababu nimeona una kitu ndani yako nami nina kitu. Tukikileta pamoja tunaweza tukasonga mbali sana.
Basi naomba unipe muda nifikirie.
Mimi nasubiri majibu.
Kabla ya hapo, yani kabla majibu hayajatoka, naomba tu nikupe tahadhari. Maana naona sawa nitengeneza tena upya maskini ya Mungu. Kwanza moja sasa tena habari ya kupenda.